Jose Rogo bibi yeye, tika nayebisa yo makambo les affaires. Mimi wako sina mali, tulia mama, tuchunge watoto wahitaji msaada wetu. Oh Jose, maisha yao yako mikononi mwetu. Wewe ndiye mama, mimi ndiye baba. Mwendo wa nyoka ni kuteleza, pole pole jo mwendo, pole pole jo mwendo. Oh. Emeje ye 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 ye. Marie José Rogo bibi ye ye. Tika nayebisa yo makambo les affaires. Mimi wako sina mali, tulia mama, tuchunge watoto wahitaji msaada wetu.
Kibao ambacho kipo hewani ni kutoka kundi zima la Orchestra Safari Sound. Kibao kinaitwa Mwaka wa Watoto. Leo hapa studio ninaye mmoja kati ya magwiji wa muziki ambaye yeye ameshiriki kwenye kibao hicho. Karibu sana.
Asante bwana. Mimi naitwa Matuka Mwenda Bizoo.
Anaitwa Matuka Mwenda Bizoo. Matuka Mwenda Bizoo ni mcharazaji hatari sana wa magitaa ya rhythm, second solo pamoja na solo gitaa. Yeye amefanya kazi na kundi hilo la Orchestra Safari Sound kwa muda mrefu sana. Msikilizaji, unaweza ukajiuliza Matuka Mwenda Bizoo ni nani?
Asante bwana. Mimi ni mwanamuziki, nimezaliwa Kongo, hapo hapa sasa naishi hapa Tanzania na shughuli zangu ni muziki kama hivyo nilishakuambia kwa mwenzangu Adama.
Huyo ndio Matuka Mwenda Bizoo, mcharazaji wa magitaa ya rhythm pamoja na second solo. Ulifika hapa nchini mwaka gani na kundi gani hasa la kwanza kulifanyia kazi hapa nchini Tanzania?
Nilifika hapa Tanzania mwaka wa 78, kundi nilianzia nayo ni Safari Sound ambayo nimekaa miaka 10 kwenye bendi hiyo.
Matuka Mwenda Bizoo, kibao hiki ambacho kipo hewani kinaitwa Mwaka wa Watoto.
Ndio.
Kibao hiki mlikitoa mwaka gani hiki kibao?
Tulikitoa, kwani kupiga kabisa tulipiga mwaka 78 wakati Safari Sound ndio inaanzisha, ndio vibao vilikuwa vya mwanzo mwanzo hivi, lakini tukarekodi mwaka 79 wakati tukawa na kundi ya Safari Sound na mtindo wa Masantula.
Hapa kuna sauti hapa zimejaa sana kwenye microphone, sauti za waimbaji hizi.
Ndio.
Unawakumbuka kina nani?
Hapa kuna yeye mzee King Kiki, kuna Ndingituka Molai Tungwa, kuna Kababa Nkomba ndiye ndio mtunzi wa wimbo wenyewe na Chibanda Soni.
Huu ni utunzi wake Kababa Nkomba.
Ndio bwana.
Yeye mwenyewe ameshiriki katika kibao hiki kuimba vile vile.
Ameshiriki kuimba ndio.
Kwa sasa Kababa Nkomba yuko wapi?
Yuko Sweden.
Bado anaendelea na shughuli za muziki wa dansi au
Ndio anaendelea na muziki afu pia anafanya kazi.
shughuli nyingine za kujitafutia kipato zaidi ya muziki.
Ndio. Sawa kabisa. Sawa.
Katika kibao hiki kimeanza na hii ni rhythm au ni second solo hii?
Ni Rhythm.
Hii ni rhythm guitar ambayo ilichezwa na nani?
Ndio. Na mimi mwenyewe hapa ndio nipiga.
Wewe mwenyewe ndio ulipiga rhythm humu ndani.
Ndio bwana.
Kwa faida tu ya kwako wewe msikilizaji pamoja na faida yetu sisi, hebu sikiliza rhythm guitar hiyo ya kwake Matuka Mwenda Bizoo, ndiyo inayoanzisha kibao hiki Mwaka wa Watoto. Sikiliza rhythm hiyo ya Matuka Mwenda Bizoo. Rhythm guitar hiyo ambayo unaisikiliza hapo ni ya kwake Matuka Mwenda Bizoo. Matuka, katika kibao hiki rhythm ndio limeanzisha kibao hiki.
Ndio bwana.
Halafu vyombo vingine ndio vikaja vikaingia hapa.
Kafuata. Ndio.
Kuna solo gitaa hapa ilikuwa ya nani?
Ya Sami Makasa.
Sami Makasa huyu.
Ndio.
Huyu ni alitokea kundi gani kuja kujiunga kwenye kundi hili la Orchestra Safari Sound?
Alikuwa na kundi ya Bana Ngenge.
Ilikuwa Orchestra Banangenge.
Ndio bwana.
Na hapa kuna ala ya upepo hii ambayo imebeba sana kibao hiki.
Sawa kabisa.
Huyu ni nani huyu?
Ni Twairi Mohamed.
Marehemu Twahiri huyu.
Ndio bwana.
Yeye huyu mlimchukua kwenye kundi gani kuja kujiunga hapa na kundi hili la?
Alikuwa kundi ya Makasi.
Alitokea Makasi huyu.
Ndio.
Aliwahi kufanya kazi na Makasi bwana.
Sawa.
Kibao hiki kimebebwa sana na saxophone. Hii arrangement hasa ni mlikaa tu mazoezini mkakubaliana, jamani, kibao hiki mwaka wa watoto kiongozwe zaidi na hii saxophone, au ilikuwaje hasa labda wakati mnafanya haya mazoezi na nini wakati huo?
Kama vile unasema katika mazoezi sasa tuliona ile sehemu iko wazi sana. Sio kama unaimba afu ananyamaza, anaimba, si ibidi yeye ajaze jaze pale. Tukamwambia tumia ujuzi wako. Hakuna mtu alimuelekeza fanya hivi, akamwambia tumia tu ujuzi wako namna kwanza ujaze ile gap zote ziko wazi wazi zile. Kwa sababu sikuwa kimya sana. Ndio.
Hii arrangement hasa nani alikuwa anaitengeneza pale, au nyinyi kwa pamoja tunakaa jamani, mnasikiliza basi mtu anatoa wazo lake, mnasikiliza hapana, huyu anatoa wazo lake, au ilikuwaje?
Kwa kifupi ni hivi. Huu wimbo kwa sababu mimi na ule kababa Nkomba tulikuwa na bendi yetu kule nyumbani Kongo, ndio tulianzaga wimbo huu. Sasa wakati tunaanzisha Safari Sound ibidi tupige tena hapa. Haya maneno ya Kiswahili unayosikia ni walirekebisha kina Mbomba Momboka. Tulikuwa na zale Kiswahili kilikuwa kile cha Kongo kabisa. Sasa wakasema hapana, hii Kiswahili watu hawataelewa.
Ndio.
Ndio wenzetu kwa vile walikuwa wamekaa siku nyingi hapa wanajua Kiswahili vizuri. Ndio kaanza tafsiri ya maneno wakaipanga kama unavyosikia hivi. Na wakaleta mchango wao, mawazo yao, ndio tukatengeneza wimbo kama una.
Mkatengeneza wimbo huu.
Ndio bwana.
Hapa kuna trumpet zilikuwa zinapulizwa humu ndani vile vile.
Ndio.
Hawa ni kina nani hawa?
Kuna Poyo Kalenga.
Mpoyo Kalenga, Kalemba.
Afu kuna Kaumba Kalemba na Ngenda Kalonga.
Ngenda Kalonga, katika trumpet.
Ndio.
Naona hapo Twahiri hapa anawaimbisha hawa kwa kutumia hiyo saxophone.
Afu Twahiri na pamoja naye yuko na Mzee Alex hapa. Basi.
Hapa kuna saxophone mbili hapa.
Ziko mbio za fana fana fana, siko wawili wanapiga pale.
Kuna swali ambalo nataka kukuuliza kwamba hii saxophone, mbona naona kama kuna saxophone mbili hapa?
Ziko mbili.
Kwa faida ya wasikilizaji hapa tuweze kuwapa kidogo hiki kipande hiki cha hizi ala za upepo. Na katika kibao hiki Matuka Mwenda Bizoo kuna bass guitar humu limepigwa vizuri sana.
Ndio bwana. Sawa.
Ni nani huyu ambaye alipiga bass hili?
Singa singa.
Sasa huyu aliwahi kufanya kazi na Makwizi.
Ndio wenyewe wasisi wa Makwizi.
Waasisi hawa.
Alitoka na Kongo bakufika hapo.
Ndio wakaja na Makwizi hapa.
Ndio.
Upande wa drum nani alishiriki hapa?
Hapo kwa yule mpiga drum wetu wa kwanza Yusufu ndiye alipiga.
Yusuf Karanga.
Yusuf Kalanga.
Ndio aliopiga kibao hiki.
Ndio alipiga hayo.
So na Tumba?
Tumba ni Pulugulu wa Bandoki moto.
Sawa sawa. Kwa sasa yuko wapi huyu?
Wewe ni marehemu sasa.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amen.
Kibao hiki kilipokelewa vipi na mashabiki na wadau wa muziki wa dansi? Maana hii ndo Masantula yenyewe hasa hii.
Ndio yenyewe hiyo. Kama unavyosikia mwenyewe wimbo tena ilitokea wakati ule ndio ilikuwa kipindi cha mwaka wa watoto.
Mwaka wa watoto.
Yaani ilipendwa sana na watu wengi. Katika karibu nyimbo nyingi tulikuwa nazo, mmoja wapo ni ilikuwa imependwa sana na watu.
Wa mwaka wa watoto.
Ndio.
Wakati huo nakumbuka kuna kundi la Kiauri Voice na wenyewe walitoa kibao kimoja cha mwaka wa watoto vile.
Sawa sawa.
Hata Polisi Jazz nao wakatoa, Kimbunga Stereo na wenyewe wakatoa.
Wengi tu. Sawa sawa.
Basi ilikuwa ni naona mlipewa changamoto kubwa sana na kundi lile la Kiauri Voice lile. Kwa sababu mlikuwa mnapiga muziki unaofanana.
Wimbo sawa sawa kabisa. Wimbo ulikuwa mzuri sana. Na ukumbuka.
Tuwape nafasi kidogo wasikilizaji wapate ladha tena kidogo ya kibao hiki Matuka Mwenda Bizoo.
Yamwa.
Mama, tuchunge watoto, tusikate tamaa. Mama, tuchunge watoto, tusikate tamaa.
Sifate machonganisho ya watu mejeo. Mama, usifate sikia sikia ya watu mejeo. Yaya, hebu tuchunge watoto kweli mama yo.
Mama, tuchunge watoto, tusikate tamaa. Mama, tuchunge watoto, tusikate tamaa.
Meje, meje, meje mama sikia. Meje, meje, meje hebu sikia. Meje, meje, meje tuchunge watoto.
Mama, tuchunge watoto, tusikate tamaa. Mama, tuchunge watoto, tusikate
Wimbo unaitwa Mwaka wa Watoto. Utunzi wake mwanamuziki mkongwe ni Kababa Nkomba ambaye alikuwa anafanya kazi na kundi hilo la Orchestra Safari Sound wakati huo wa mtindo huo maarufu sana, mtindo wa Masantula. Lakini hapa studio mimi ninaye mmoja kati ya wanamuziki ambao wameshiriki katika wimbo huo. Huyu ni mchezaji wa rhythm guitar, lakini pia ni mchezaji mzuri sana wa gitaa la pili ama second solo. Katika kibao hiki Matuka Mwenda Bizoo yeye ameshiriki, amepiga rhythm guitar ambalo umelisikiliza hapo likiwa linakitendea haki kibao Mwaka wa Watoto. Matuka Mwenda Bizoo, kibao hiki hasa pamoja na kuwa ilikuwa ni wakati ule wa mwaka ule wa watoto na makundi mengi yalifanya hivyo.
Sawa.
Tunzi yeye huyu aliona kuna kisa sehemu ambacho kinakuwa kinawapa shida watoto, akaona hapana, nami nitunge kibao hiki baada ya hii melody kutoka nayo kule nyumbani, lakini maneno yale akaona hapana, tuelekeze katika masuala yanayohusu haki za watoto.
Ndio. Sawa.
Kwamba yeye inawezekana alishuhudia ama alijenga tu hisia kwamba inaweza ikawa hivi.
Alishuhudia. Kwa sababu nyumbani tulikuwa na rafiki yetu fulani hivi. Baada ya maisha kumkia magumu, mwanamke kaanza kumkeo, yani kaanza kuleta mambo ambayo haikufurahisha tena. Sana jisahau kama na watoto inapasha kulea kama vile unavyosikia.
Ndio.
Njoo kulianzia bwana akawapata wazo ya kusema hapana, acha nitunge kwanza wimbo.
Ndio.
Njoo tukatumia kufuatana kile kisa, njoo bwana akatunga wimbo. Kama unafuata vizuri, kwa sababu mama yule alikuwa tarashikiki, mara ulevi, mara hivi. Kwa mume alimpenda mkewe, pia anapenda wale watoto wao. Ndio alikuwa anamsii bwana. Na alikuwa na kweli anamsii. Sasa yule jamaa ikamjia tu akafanya wimbo mara moja. Hata hapo tuenda nyumbani tukampigia wimbo, alishangaa sana.
Huyu bwana huyu.
Hivi mfika kufanya kitu kama hicho. Hivi tena. Ndio bwana, kwani mambo iliishi ni kweli, sio kama cha kweli kilifanyika.
Ni kisa cha kweli ambacho kilitokea katika wimbo huu.
Ndio bwana.
Hayo ni maneno kutoka kwake Matuka Mwenda Bizoo, ambaye yeye katika kibao hiki ameshiriki kwa kupiga gitaa la rhythm na amelitendea haki gitaa hilo. Matuka Mwenda Bizoo, katika kibao hiki kuna huyu mpiga solo huyu.
Ndio bwana.
Mpiga solo huyu, mpiga solo ambaye alikaa muda mrefu na kundi hili Orchestra Safari Sound wakati wa Masantula.
Haya, kama muda yani aliingia wakati wa Nyekese.
Yeye ni mwasisi huyu.
Wakati kwa mwasisi hapana.
Hakuwa mwasisi.
Hapana. Ni baada kama ya miezi mingapi hivi, wakati bana Ngenge wanaamua kurudi Nairobi, ndio yeye akabaki na sisi.
Ndio.
Ndio sasa tunaanza Masantula. Ndio tukapiga na baka nyimbo nyingi sana amepiga. Ndio bwana
Sawa sawa. Msikilizaji, kwa sasa hebu tusikilize kibao hiki walau kidogo, halafu tuweze kuendelea na mazungumzo yetu. Lakini kubwa zaidi, solo gitaa hilo ni Sami Makasa, huyu mpiga solo aliwahi kufanya kazi na kundi la Banangenge. Sikiliza mkono huo wa Sami Makasa katika kibao Mwaka wa Watoto.
Masantula, ngoma ya mpwita. Masantula, ngoma ya mpwita. Masantula, ngoma ya mpwita.
Ninaye Matuka Mwenda Bizoo hapa studio, ambaye yeye ni mshiriki mmojawapo katika wimbo huo. Matuka, katika kibao hiki kuna mtu anaitwa Twahiri Mohamed ambaye ameitendea haki sana saxophone.
Mohamed, ndio bwana. Sawa kabisa.
Nyinyi wenyewe pale wakati mnafanya shughuli hizi za kutengeneza huu wimbo, uwezo huu wa kupuliza hii saxophone kwa muda mrefu sana, hamkuwa mnamshangaa sana Twahiri?
Ndio. Alikuwa anatushangaza yule bwana. Ndio bwana. Unajua bwana alikuwa mpulizaji mzuri sana. Alafu tulimpa ile full time. Kwa sababu sisi tumwambie tu wewe fanya unavyoona kufuatana na jinsi sisi tuko tunapiga. Na yeye kuna maelekezo kidogo tulikuwa tunampatia patia, hapo unaenda vibaya, hapo fanya hivi, fanya hivi. Na mwenyewe vile alikuwa ni mtu mwenye kujua kazi yake, ndio akaongezea vionjo vyote unasikia kule ndani kule.
Ndio. Katika kupuliza hiyo saxophone.
Kwa kupuliza,
Kwa kweli uwezo huu wa Twahiri katika kupuliza hii ala ya upepo ulikuwa ni mkubwa sana. Binafsi umefanya muziki muda mrefu.
ndio
Umefanya kazi na wapulizaji wa saxophone wengi, lakini huu uwezo wa Twahiri huu unauzungumziaje huu Matuka?
wengi sana. Na ule bwana alikuwa na kipaji tuseme tu. So kuna kingine tunaweza kusema alikuwa na kipaji cha Mungu. Sasa unajua kuna baadhi ya bendi unaweza kuingia hata kumpigaji au mwimbaji, unakuta kama vile unagandamizwa, hawakupi nafasi.
Sasa tulimpa nafasi tu bwana, wewe piga kama wewe.
Twahiri mkampa muda mrefu sana.
Muda mrefu fanya vitu vyako mwenyewe.
Sawa sawa.
Na yeye alipenda sana vitu tulikuwa naye, na kweli kama sifuata nyimbo nyingi tulimpa nafasi, nyimbo nyingi alikuwa anapiga tu.
Katika kibao hiki blowing section imepewa nafasi kubwa sana. Amezungumza hapa Matuka Mwenda Bizoo. Kubwa zaidi nilimuuliza hapa kuhusiana na uwezo wa mpulizaji wa saxophone ambaye walimtumia sana katika mtindo huo wa Masantula. Huyo si mwingine ni marehemu Twahiri Mohamed. Yeye amezungumzia hapa uwezo wa Twahiri, lakini nafasi ambayo walikuwa wamempa Twahiri ili aweze kuonyesha kipaji chake. Matuka amezungumza hapa kwamba kuna maeneo wanamuziki wanakuwa na vipaji lakini hawapewi nafasi.
Sawa kabisa.
Lakini kundi la Orchestra Safari Sound wao walitoa nafasi kubwa sana kwa Twahiri Mohamed aweze kuonyesha uwezo wake katika kucheza na ala ya upepo.
Ndio. Sawa kabisa.
Mimi na Matuka Bizoo tumezungumza tu hapa, lakini wewe msikilizaji pata ushahidi wa hili ambalo tunalizungumza hapa juu ya uwezo wa Twahiri Mohamed katika kupuliza saxophone. Hebu pata kipande hiki ambacho ameitendea haki saxophone Twahiri Mohamed. Umesikiliza uwezo wa mwanamuziki Twahiri Mohamed katika upulizaji wa ala ya upepo. Kibao ni Mwaka wa Watoto kutoka kundi zima la Orchestra Safari Sound. Ni naye hapa mmoja kati ya wanamuziki waandamizi, mwanamuziki ambaye ametoa mchango mkubwa sana katika ustawi wa muziki wa dansi hapa nchini Tanzania. Lakini si hapa tu, hata nje ya nchi yetu. Mwanamuziki huyu amefanya mambo makubwa sana katika tasnia hii ya muziki wa dansi. Yeye ni mpigaji wa magitaa ya rhythm pamoja na second solo na wakati mwingine solo gitaa. Huyu si mwingine ni Matuka Mwenda Bizoo. Matuka, hapa tumesikiliza saxophone hiyo ya Twahiri Mohamed.
Ndio.
Inakuwaje pale ambapo Matuka kuwa umeshika rhythm guitar katika kibao hiki?
Sawa kabisa. Ndio.
Twahiri Mohamed mumempa nafasi yake aonyeshe uwezo wake.
Ndio. Sawa kabisa.
Inakuwaje pale? Maana mimi binafsi saxophone imepulizwa mpaka nywele zinataka kunisimama hapa na ninasikiliza tu hapa, hatuko live.
Unajua sawa bwana.
Matuka, ulikuwa huko live na Twahiri unamwangalia pale.
Sawa kabisa.
Inakuwaje?
Unajua kwa sababu muziki ni kitu kinaenda na feeling. Kama una feeling huwezi kupiga muziki vizuri. Ile raha siwezi kuizungumzia hapo kwa sababu iko ndani mwangu, nilikuwa nasikia mimi. Yaani ilikuwa inapendeza tu kifupi.
Sawa sawa.
Ndio.
Nini mapokeo ya wadau na mashabiki wa Masantula katika kibao hiki Mwaka wa Watoto, kwamba mnacheza vibao vyote halafu sasa inakuja zamu ya kucheza Mwaka wa Watoto pale?
Ndio. Hii nakumbuka inanikumbusha kitu fulani. Kuna kipindi tuliendaga kule Morogoro Mzumbe kule chuo kikuu kule cha Sokoine.
Matuka.
Tukapiga piga nyimbo nyingi.
Ndio Matuka.
Sasa nikaanza huu wimbo kwa sababu unajua ni unaanza na rhythm.
Na rhythm guitar.
Ile tunaanza chan chan kama vile tuko uwanja wa mpira. Watu walipiga kelele mpaka mimi nikashangaa. Wow, nikaona wimbo una mambo mengi. Tulirudia mara tatu hivi watu. Tumaliza wanaanza tunaanza upya, once more, once more hivyo hivyo. Nikaona wimbo kumbe unawashika watu wengi sana.
Watu wameukubali sana.
Kila sehemu tulikuwa tunapita kama tukipiga wimbo basi tena ndio ilikuwa kama njoo bendera yetu tulikuwa nayo.
Sawa sawa. Matuka Mwenda Bizoo, wakati tunakamilisha mazungumzo yetu, una maoni gani ama una neno gani zuri kwa mashabiki na wadau wa muziki wa dansi?
Sawa. Sina maneno mengi ya kuambia. Kwanza nashukuru wewe mwenyewe kwa kunikaribisha katika kipindi chako. Nawashukuru tena mashabiki wetu wale wote wa enzi hizo walikuwepo. Hatujamalizika bwana, wamekufa wengi lakini bado sisi tupo.
Wazidi kutuunga mkono na kutuhamasisha tuendelee na kazi yetu ya muziki kama kawaida.
Nikushukuru sana Matuka Mwenda Bizoo, karibu sana tena.
Nashukuru bwana. Nashukuru sana bwana Adamu, nashukuru sana. Mungu awabariki ninyi, muendelee kufanya kazi vizuri.
Asante sana Matuka.
Aiwa.
Mama, tuchunge watoto